Tume ya Taifa ya Uchaguzi imepokea taarifa kutoka kwa waziri mwenye dhamana serikali za mitaa akitaarifu kuhusu uwepo wa nafasi wazi za madiwani katika kata 14 za Tanzania bara. Kutokana na taarifa hiyo, tume ya kuzingatia matakwa ya kifungu cha 13 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa sura ya 292 inatoa taarifa kwa umma kuhusu uwepo wa uchaguzi mdogo wa madiwani katika kata hizo 14. Kata hizo ni hizi zifuatazo: Tabora zipo kata mbili, kata ya Ngoywa iliyoko halmashauri ya wilaya ya Sikonge, kata ya Kalola iliyo halmashauri ya Uyui. Tanga zipo kata 4, kata ya Sindeni iliyoko halmashauri ya Handeni, kata ya Poto iliyoko halmashauri ya Muheza, kata ya Kwashemshi iliyoko halmashauri ya Korogwe na kata ya Bosha iliyoko halmashauri ya wilaya Mkinga. Mkoa wa Pwani ipo kata moja, kata ya Mahege iliyoko halmashauri ya Kibiti. Simiyu ipo kata moja, kata ya Bunamhala iliyoko halmashauri ya mji Bariadi. Kilimanjaro zipo kata mbili, kata ya Njoro na kata ya Kalemawe, zote ziko halmashauri ya Same. Mtwara ipo kata moja, kata ya Mnavira iliko halmashauri ya Masasi. Njombe ipo kata moja, kata ya Kinyika iliko halmashauri ya Makete. Morogoro ipo kata moja, Magubike iliko halmashauri ya Kilosa, na mkoa wa Katavi ipo kata moja ya Mbede iliyoko halmashauri ya Mpimbwe. Kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi mdogo iliyotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi jana tarehe 13 mwezi Juni 2023, zoezi la utoaji wa fomu litafanyika kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 30 Juni 2023. Uteuzi wa wagombea katika uchaguzi huo mdogo utafanyika tarehe 30 Juni 2023. Kampeni zitafanyika kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 12 Julai 2023, na siku ya uchaguzi mdogo ni tarehe 13 Julai 2023. Tume inatumia nafasi hii kuvikumbusha vyama vya siasa, wagombea na wadau wote wa uchaguzi kuzingatia sheria, kanuni, maadili ya uchaguzi, taratibu, miongozo na maelekezo yatakayotolewa na tume katika kipindi hichi cha uchaguzi mdogo. Asanteni kwa kunisikiliza.